Sisi ndo sisi, ukisikia wengine basi hao si marafiki. Karibu tena Chimboni, sehemu ambapo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana make line kuanzia kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitani pia. Tunafahamu kwamba Jumapili ilikuwa ni siku ya wananchi, wanayanga wenyewe walikuwa na jambo lao pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na wasanii wengi sana waliweza kuperform pale kuonesha uwezo wao, nikimaanisha kina Nandy, kina Koffi Olomide, lakini pia mwanadada Shilole kutokea pale Shishi Food naye alikuwepo katika jukwaa la wanayanga, jukwaa la wananchi, naye akawa anafanya maajabu yake sana. Sasa baada ya Shilole bwana kupanda jukwani na kuanza kuonesha zile cheche zake, wanazengo waga waishiwi maneno, hata ufanyaje, hata ufanye jema lipi. Sasa watu wakaanza kujaji kuhusiana na unene wa bidada Shilole. Wengine wakawa wanasema kwamba unene huu mbona Shilole mbona kama umezidi sana. Wengine wakawa wanasema kwamba Shilole sasa hivi amechukiza kutokana na huo unene wake. Kwa hiyo kulikuwa kuna maneno mengi sana. Sasa leo bwana, kwenye pita pita zangu huko kwenye puyanga puyanga zangu chocho kwa chocho, kipande cha Instagram nilikutana na posti ambayo ameweza kuiposti mume halali kabisa wa bidada Zuena, hapa namaanisha Rommy3d. Aliweza kuposti picha ya bidada Shilole akiwa anafanya hiyo performance yake siku ya wananchi, alafu akaisindikiza na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi. Romy aliandika hivi: wote wanaotaka mke wangu apungue hawaitaki mema ndoa yetu. Alafu akaweka kiemoji cha kucheka, ni wachawi kwenye mabano, kwa sababu kwenye historia yangu sijawahi kupenda demu kimbaumbau, napenda mabonge haswa wanaonijua wanajua. Alafu akamalizia na viimoji vya kucheka. Alafu akaendelea kutiririka. Rommy3d akaandika hivi: mke wangu Shilole, akamtagi bidada Shilole, wasikudanganye, endelea kunenepa mama. Alafu akaweka kiimoji cha kopa moto na kiimoji cha mtu akitoa ulimi na kiimoji cha maua. Alafu akamalizia mwisho akasema nakupenda. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho alichoweza kukiandika mume halali kabisa wa bidada Shilole ambaye anafahamika kwa jina la Rommy3d, baada ya wanazengo kuanza kutoa maneno mengi sana. Sasa kuna maraia pia waliweza kupita hapo katika ukurasa huo wa bwana Rommy3d shemeji yetu, baada ya kuiposti hiyo picha ya bidada Zuena, namaanisha Shilole, na kuandika hiyo caption ambayo nimeweza kukusomea. Mtu wa kwanza anaitwa Prince HDV, huyu anasema kwa nini tusilete waandishi wa habari tukalizungumza kwa msisitizo hili jambo, ila wanamkosea asikose kwenye place, au sio bwana? Romy akarudi pale kumjibu mshikaji akasema, yani naomba waandishi wa habari waje House of Memories kesho saa 7, nina jambo lao. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho wanazengo kila mtu ameweza kucomment vile ambavyo yeye anavyofikiria. Kwa hiyo kila mtu ameweza kucomment kile ambacho yeye anakufikiria. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time, unalipi la kuniambia kuhusiana na caption ambayo ama picha ambayo ameweza kutupostia shemeji yetu bwana Rommy3d na kusindikiza na hiyo caption ambayo nimeweza kukusomea? Drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusii usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike pia. Tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV, au sio? Niite Vida Mswazi on the MRC, kuniita mwanasheria kutokea huku kwetu Swahilini na kwa vyedi zaidi. Instagram ni follow kama Vida Mswahili, fanya kunifollow ili mradi kuzipata zile updates zote kutokea ndani ya mipaka ya nchi na nje ya mipaka ya nchi. Ni aje Tengeru Pemberu.